La yazalu yustajabu liabdin, hatoacha mwanadamu kukubaliwa maombi yake, ma lam yad'u bil ithmi au qati'ati rahm, maadamu hatoomba maombi yake Allah amwafikishe afanye madhambi au akate udugu. Ma lam yastajil, maadamu hatokuwa na haraka maombi yake anapomwomba Allah ya kumwegemezea Allah subhanahu wa ta'ala, maadamu hatokuwa na papara. Masahaba wakamwambia Mtume, wama stijalu ya Rasulullah, hivi haraka inakuwaje? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutokana na mitihani ambayo mwanadamu kaipata au matamanio ya nafsi yake, anapoketi chini kila wakati asema qad da'autu qad da'autu qad da'autu falam ara yastajibu li, kila wakati namuomba Mola wangu, namuomba, mbona hanikubali? Fayastahsir, mpaka anakata tamaa, inda dhalika wa yad'u dua, anaacha dua. Mtume asema usifanye hivyo, muombe Allah, lia na Allah na uwe una SUBRA, kwa sababu walladhina sabaru ibtighaa wajhi rabbihim, hakika wale ambao wenye kusubiri katika mitihani na misukosuko waliokuwa wanaipata kwa ajili ya subira yao kwa ajili ya Mola wao, wa aqamu sala, wakasimamisha sala, wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, na wakatoa katika yale ambayo Mola wao alokuwa amewaruzuku kwa siri na kwa dhahiri. Hawa watu wayadrauna bilhasanati sayyi'a, wanajizuia yale ambayo wanaofanyiwa uovu wakafanya mambo yaliyokuwa mema. Ulaika lahum uqba dar, hawa watu malipo yao Allah anawalipa malipo ya pepo. Wala tayas min rauhillah, siku zote usikate tamaa na rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mahma kathrat ibtilaatik, vile ambavyo mitihani imekuijia mingi katika maisha yako, umeumbwa katika mitihani, vumilia. Ikiwa wewe hali yako ya uchumi imekwenda kombo, vumilia. Ikiwa mwenye maradhi, vumilia. Ikiwa umesongwa na mawazo, vumilia. Ikiwa katika hali zote, kila ambapo mtihani huu ukiuvuka ukija mwingine, mshukuru Allah. Kuwa na SUBRA. Kila mtihani wa kuijia, mshukuru Allah. Kuwa na subra, wallahi utavuka.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.